Kumzungumzia mtu anauelewa kabisa huyu ni nani anakuja.
Simpambi, yani simpambi. Mi namfuatilia, ni goalkeeper Super Sport ya South Africa, lakini pia ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Nigeria. Magoli mechi nyingi alizofungwa karuhusu goli hili, tena uzembe wa mabeki, sio uzembe wake yeye.
Goli moja.
Kwa hiyo kama opponent anaenda kucheza na Simba next season, kwanza akaisome lineup ya mbele ya Simba Sports Club, zile forward line zake wanaweza kufunga goli mbili plus, lakini huku nyuma ukuta wao, na ukuta huu unatajwa kwamba kuna mwamba mmoja kutokea Tanga aliwahi kuhitajika na Simba, anakwenda kuongeza nguvu kwenye eneo, si ndio? Ukuta huo ukikamilika, Rushine na goalkeeper nyuma yake, sijui kama watafungwa, sijui, lakini kama wakifungwa basi ni makosa ya magolikipa. Na je, goalkeeper anaweza akafanya ya walinzi, yes.
Ya walinzi.
Na je, walinzi wanaweza wakafanya makosa mara tatu wakaruhusu goli mbili zifunge? Kwa hiyo Simba kipa wanamhitaji, kama wakimpata Simba anakwenda nusu finali ya CAF Champions League.
Huyo golikipa.
Huyo goli kama wakimpata. Sisi Waswahili fasaha tunatumia neno kama kwa sababu wanamtaka. Kama wakimpata ni dhahiri shairi Simba anakwenda kutimiza ndoto yake ya kucheza mashindano ya CAF Champions League kwenye hatua kubwa, hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni swala la muda, ni swala la wakati, kila kitu nafikiri kitakwenda sawa na inshallah jambo hilo kwa taarifa nilizokuwa nazo zitafikia makubaliano hivi punde, golikipa anakuja kudaka ndani ya Simba Sports Club.
Simba wanataka nini hasa kwa hiki ambacho unakizungumza?
Lengo la Simba ni kurejesha heshima ambayo amekwenda kuipoteza kwenye ligi ya ndani maarufu ya NBC misimu minne mfululizo. Hatujajua hatima ya msimu huu utakuwaje, lakini lengo la Simba pia ni kwenda kurejesha heshima yake kwenye mashindano ya CAF Champions League. Mimi niliwahi kusema kama unahitaji kwenda mbele kwenye mashindano ya CAF Champions League, huwezi kwenda kumchukua mchezaji kutoka ligi kuu ya Kenya, huwezi kwenda kuchukua mchezaji kutoka ligi za local hizi. Mashindano yale wachezaji wanaofanya vizuri ni wachezaji wote wanaotoka kwenye vilabu vikubwa. Mfano kama angalia National. National anafanya vizuri kwa sababu anachukua wachezaji kutoka ligi kubwa duniani. National ni rahisi kuvunja benki kwenda kumchukua mchezaji kutoka Brighton, kwenda kumchukua mchezaji kutoka wapi? Aston Villa, kwenda kumchukua mchezaji kutoka La Liga. Lakini nenda kaangalie pia Mamelodi. Mamelodi wamechukua ubingwa baada ya kiungo wao kukataa kuongeza kuichezea nani baada ya kutakiwa Spain. Wamekwenda nani bara la Amerika kule, wameenda kuchukua mchezaji ambaye amekuja kureplace nafasi ile, na Mamelodi mwisho wa siku amechukua ngao. Kwa hiyo Simba unaniuliza wanataka nini? Simba wanataka kurejesha heshima, na ili heshima yako irudi ni lazima kutafutia wachezaji ambao kwanza wana uzoefu wa mashindano ya CAF Champions League, lakini vile vile wanayatambua vizuri mashindano haya, lakini pia wanajua nia na kusudio la wao kwenda kucheza Simba Sports Club. Simba anachotaka ni heshima.
Umezungumzia kuhusiana na masuala ya kuchukua wachezaji kutoka Kenya. Na umesema huwezi kufika zile hatua kama unaenda kuchukua wachezaji kutoka Kenya. Kuna mchezaji anatokea Kenya, inasemekana deal done na Young Africans. Somebody kama Kouama, hilo jina kidogo liko hivyo. Inasemekana tayari ni deal done na ni kutoka Kenya. Hii inakuwa ina maana gani? Unasema huwezi kufika zile hatua kubwa kama unachukua wachezaji kutoka Kenya.
Hiko ndio kilichoikosti Simba msimu uliopita. Ligi ya Kenya na ligi ya Tanzania ni tofauti. Ligi ya Tanzania yetu ni bora sana. Ni ligi ambayo leo hii mchezaji kutoka Mamelodi anakuja kucheza kwenye ligi yetu. Mchezaji kutoka Kaizer Chiefs anakuja kucheza, lakini vile vile tumeona wachezaji kutoka Raja Casablanca kama goalkeeper yule aliyewahi kupita Simba Yakubu. Ametoka ligi kubwa Morocco. Lakini nenda kaangalia last season, msimu huu ambao umekwenda kumalizika. Simba kwenye malengo yao ya kwenda kucheza nusu finali ya CAF Champions League walikwenda kufanya usajili Kenya, walikwenda kumchukua mchezaji mmoja anaitwa Mohamed Bajaber. Matokeo yake uliona injury. Lakini si kwa sababu tu ya injury, ligi yetu ni kubwa kuliko yao. Ligi yetu ina ushindani, na ndio maana nikasema kama unahitaji kufika mbali kimataifa, kama unahitaji kupiga hatua kwenye mashindano ya CAF Champions League, mimi binafsi siamini mchezaji kutoka Kenya anaweza akaja akakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sisemi ni wabaya, ila nazungumzia ushindani wa ligi. Ushindani wa ligi. Ligi ya Kenya ni ligi tofauti kabisa na ligi yetu. Kwa hiyo mchezaji anaweza akawa MVP wa ligi ya Kenya, akaja kwetu akaonekana ni mchezaji wa kawaida sana. Na haya pia tushakuona kwa kina Dese Mukwala, tushakuona kwa kina Mohamed Bajaber niliokutajia, na wapo wachezaji wengi sana wametoka ligi za majirani wamekuja kwenye ligi yetu Hawakucheza vizuri, mwisho siku wamepotea. Kwa hiyo hata huyo aliyemtaja tutakuja kumpima kwenye ligi yetu. Anatoka kwenye taifa kubwa, lakini kipimo sahihi ni kwenye ligi. Ligi itakapokuwa imeanza mechi mbili, mechi tatu, tutakuja kutoa tathmini yake. Je, ni mchezaji wa daraja gani? Je, ni mchezaji ambaye anastahili kucheza hiyo timu aliyotaja? Je, ni mchezaji ambaye anaweza kafanya makubwa kwenye ligi kuu ya NBC? Kwa hiyo ni swala kama hilo Salome, ni swala la muda, lakini mimi naamini ili ufanye vizuri ni lazima ukasajili wachezaji wanaotoka kwenye ligi kubwa barani Afrika. Ni lazima utafute wachezaji ambao wameshafanya mabalaa makubwa kwenye ligi za CAF Champions League. Haya mengineo haya.
Ni kama Yanga unamaanisha wamekosea.
Kwa hiyo Yanga amesajili,
Inasemekana deal done
inasemekana. Nikishakuwa deal done utakuja kuzungumza kama wamekosea au wamepatia.
kutoka Kenya.
Nikishakuwa deal done, mchezaji wa kutoka Kenya tutakuja kuzungumza wamekosea ama wamepatia. Lakini mimi binafsi naamini ili ufanye vizuri lazima uwe na wachezaji wazuri. Na wachezaji wazuri ni wapi? Ni wale wachezaji ambao wametoa ushindani kwenye ligi kubwa barani Afrika kama Misri, Morocco, Senegali, Ivory Coast, yes, na timu nyingine kubwa huko nchini huko.
Tukisalia hapo kwa Young Africans, tumeona kwamba alikabidhiwa timu Moalin akiaminiwa kubeba jukumu la kuisimamia Young Africans kwenye michezo iliyosalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Nikasikia maneno ya mashabiki wa Yanga, wapo ambao walisema akabidhiwe rasmi timu kwamba anatosha, lakini nawe mara ya mwisho tulikugusia kuhusiana na performance ya Young Africans na namna ambavyo toka amechukua kocha Mourinho ukasema amekuprove long na ukakubaliana na performance yake, lakini inasemekana Young Africans wameingia sokoni kwenda kusaka kocha mpya Dos Santos.
Mourinho amebadilisha sana Yanga kwenye kiuchezaji. Tulikuwa tunacheza chini ya Pedro, lakini tuliangalia mashambulizi yetu yalikuwa ni machache mno. Tunaweza kucheza dakika 90 tukapiga on target mbili chini ya Pedro, lakini tangu amekuja yeye ameonyesha ari ya kupambana. Lakini kuna profile na CV. Hivi vitu Salome mara kwa mara anakuambia uvizingatie. Kuna profile na CV. Yanga ina profile kubwa na inahitaji mwalimu mwenye profile kubwa. CV ni vitu ambavyo vinatengenezwa na mtu, lakini profile ni vitu ambavyo vinavyotengeneza profile. Maana yangu ni nini? Mwalimu Mourinho tunaweza tukampa timu, lakini profile yake ikawa ni ndogo kuifundisha Yanga. Hofu yangu baadaye wale wale wampa timu watakuja watamgeuka. Hofu yangu wale wale wanaomshangilia baadaye watakuja watamgeuka. Njia sahihi ya kuinusuru Yanga ni kuingia sokoni kutafuta mwalimu mwenye profile kubwa, mwalimu anayejua mashindano ya CAF Champions League na ni mwalimu ambaye analijua vizuri soka na falsafa za mashindano ya CAF Champions League. Hizi ligi za ndani hizi, hata mimi nikiwa kocha kwenye hivi vilabu, sababu mimi nitakupa matokeo chanya. Hizi ligi za ndani, hata wewe nikikupa timu fulani kutokana na wachezaji ambao kwenye hiyo timu unaweza ukapata matokeo chanya. Mourinho hatuwezi kumpima moja kwa moja kwa sababu amewafunga Mashujaa FC. Yes. Mourinho hatuwezi tukampima moja kwa moja kwa sababu amepata alama tatu dhidi ya nani? Dhidi ya Namungo FC. Mimi nitakuwa tofauti na wao. Ili tumpime nani Mourinho, kuna mechi mbili ambazo mimi nitakwenda kumjudge, mechi mbili ambazo tunakwenda kucheza na Azam FC, lakini nitaenda kumpima zaidi mwalimu Mourinho mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha Yanga na Simba kwenye mechi ya fainali, mechi ya fainali CRDB Bank Federation, kama na itatokea na itatokea itatokea itatokea. Yanga sana anacheza na Azam. Azam ana historia nzuri kwenye knockout stage ya kumtoa Yanga, lakini Simba anaenda kucheza na Coastal. Simba hana uwezo, hana ubora kwenda kumzuia Simba sivuki hatua inayofuata. Kwa hiyo mechi hizo mbili nilizozitaja ndizo zitakwenda kupima kiwango ama ubora wa mwalimu Mourinho kwenda kuifundisha Yanga kwenye msimu ujao, ama aletee mwalimu ambaye atakuja kusimamia majukumu kama head coach msimu ujao. Lakini kwangu mimi ni kocha mzuri, ni kocha ambaye bado anahitajika kukaa zaidi ili kuja kupewa majukumu kama kocha mkuu wa klabu ya Yanga.
Siku za nyuma tulikuwa tuna sekeseke la Bakari Nondo Mwamnyeto kuhusiana na masuala ya kuvamiwa na mashabiki, mashambulizi na akasusa, taarifa zikawa ni nyingi. Kwenye media day ya Simba tulizungumza na Hussein Abeli. Moja ya kitu ambacho Hussein Abeli alisisitiza, mashabiki waendelee kupiga kwenye mshono.
Yaani waendelee kuwakosoa ili wachezaji wapate pressure waweze kufanya vizuri zaidi. Hii kauli kutoka kwa Hussein Abel, wewe unaizungumziaje?
Anasema tuendelee kupiga kwenye mshono.
Yes.
Kumbe salamu zetu zinawafikia.
Zinafika na wanaona.
Au ungemuuliza jina unamjua Dossa? Au umeogopa? Alikuwa kwenye akili yako.
Yes, haikuwa kwenye akili.
Unajua Hussein Abel ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika kuachwa na Simba. Hii kuwa nayo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika kuachwa na Simba. Lakini Hussein Abel kauli yake imenifurahisha na kauli yake imenikumbusha kwamba kwenye mpira hakuna mchezaji mkubwa kuliko wengine. Hussein Abel kauli yake imekwenda kumaanisha kwamba wachezaji wanafanya makosa, lakini ameenda mbali, tusiache kupiga kwenye mshono. Maana yake anaamini kelele tunazozungumza sisi kina Dossa kwenye Neli TV, kwenye Mtanange TV ndio zinawafanya wao waimarike. Kwa hiyo salamu hizi ziwafikie na wachezaji wengine waende kuyanoti maneno ya Hussein Abel, kwa sababu kuna wachezaji sisi tumewapa nafasi ambazo sio zao, na bado kuna wachezaji tumewanyima nafasi ambazo sio za kwao. Leo promotion tuliyoifanya kwa ajili ya Buba haikuwa stahili kumpa Buba. Hii promotion ambayo tumempa Buba, kama tungeihamishia kwa Mudathir haya basi Mudathir haya basi kila kukicha vyombo vya habari mpaka vya CNN vimekuwa vinamzungumza. Sababu ni mchezaji ambaye amefanya vizuri ndani ya klabu na anafanya vizuri na anatuokoa, lakini jiulize kwa nini mashabiki hatumzungumzi? Kwa sababu tumejiaminisha kwamba wachezaji wa kigeni ni bora kuliko wachezaji wazao. Lakini kauli ya Abel mimi nimeichukua na kuanzia leo nitaendelea kuifanyia kazi. Wachezaji wa timu yangu wakizingua,
unapiga kwenye mshono.
Si unanijua? Si unanijua?
Nakuelewa.
Nitaruka nao. Kwa hiyo mwambie Hussein Abel kauli nimeisikia na asante sana kwa ujumbe wake. Sisi tuendelea kupiga tu kwenye mshono kama kawaida yetu.
Asante Dossa.
Nikushukuru.